Kwenye mkutano mkuu wa kijiji kujadiliana kuhusu mpango wa matumizi bora ya ardhi, si ndio? Ndugu zangu wana Makete, wana Mpangala, tumepata hiyo fursa kama wilaya, tumepambana. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wametupa fursa ya kupima vijiji 44 vya wilaya Makete. Tutapima vijiji 44 na tutatoa hati miliki za kimila kwa kila mkulima. Ni zoezi zuri sana. Tutatoa hati miliki za kimila kwa kila mkulima mwenye eka 3, mwenye eka 10, eka 2, eka 5, wote tutawapa hati ya kumiliki kimila. Hati itakayosaidia kwanza kupunguza migogoro kati yenu na watu wengine na majirani zenu, lakini hati itakayokuwezesha wewe kumiliki ardhi kisheria. Naomba tuseme kisheria. Unamiliki ardhi kisheria, inakupa nguvu wewe ya kwenda mahali popote. Na siku hizi taasisi za fedha zinapenda sana kutumia hati za kimila. Shamba lako ni eka 10, unataka upate fedha kwa ajili ya mbolea, huna mbolea, utafanya nini? Nitapanda viazi, sina hela ya mbolea, naenda benki na mataasisi ya fedha atakuja hapa, unakopeshwa hela kwa riba ndogo, unanunua mbolea, unaunga kwenye shamba lako, unavuna, unauza, unarudisha mkopo wa watu, mtaji ambao ulikuwa hauna. Kwa hiyo inakuja kuongeza nguvu ya mtaji kwenye shughuli zetu za kilimo. Tupige makofi kidogo ndugu zangu. Hii chance ni kwa ajili ya serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu tulikuwa na taarifa kutoka kwa wenzetu wa Tume ya Mpango wa Matumizi Bora ya Ardhi wanaofanya hii kazi. Ni wilaya Makete tu tumepata vijiji 44. Wilaya zingine zote tulikuwa tunaambiwa pale vijiji 16, 16, 16.